Tujifunze kutumia pesa zetu kuokoa maisha ya watu. Tujifunze kutumia pesa zetu kurejesha umoja na amani. Tujifunze kutumia pesa zetu kurejesha nuru na faraja, kuliko pengine leo baada ya kulala ndio tunaweza tukaonesha mambo mengi. Huo unakuwa upendo. Na mimi kwa niaba ya wenzangu nilikuwa namuuliza mwenyekiti hapa wa waigizaji wote. Mimi ni mfuasi mkubwa sana wa sanaa za maigizo, na nikiwa mdogo mdogo nimeigiza sana. Nikamuuliza, je, wasanii mna mfuko? Akasema tuna mfuko. Mfuko huu ni ule ambao Mheshimiwa Rais ameweka fedha nyingi ili ninyi wasanii wa sekta mbalimbali muweze kutumia kuweza kupata mikopo. Lakini kauliza tena, je, tasnia ya sanaa za maigizo mna mfuko? Akasema huo hatuna. Kwa hiyo mwenyekiti, kwa niaba ya wenzangu, sisi mkoa wa Dar es Salaam tutakukabidhini milioni 15 tufungue mfuko kumwenzi dada yetu Grace Mapunda. Na mfuko huu ambao wewe utauanzisha pamoja na wenzako, kabla tujauanzisha, naomba utafute siku tukae na hao waigizaji wote, isipite zaidi ya wiki mbili, tukae ni wakabidhi pesa yenu. Na Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye yuko hapa, ndugu yangu Mwana FA, yeye atatusaidia na kuwa guide ili mfuko huo uanze kuoperate kwa kumbukizi kubwa sana ya mambo mazuri aliyoyafanya ndugu yangu na dada yetu Grace Mapunda. Na baada ya mfuko huo, salamu za rambirambi tutazikabidhi kwa watoto wake wawili, lakini mfuko huo tutausimamia ili kuhakikisha unafanya kazi vizuri. Na kwa sababu pia baba yangu Apostle Mwamposa naye huyu ni mwanaye, najua pia mfuko huo utakapoanza kufanya kazi ataweka pia neno la faraja kwa wasanii wa sanaa hizi za maigizo wote, ili angalau tutumie sasa nafasi hii kwa huyu aliyekwisha lala, basi sisi tutumie kama faraja, kama sehemu ya kumwenzi. Bwana apewe sifa sana.